Kuleta usawa wa kijinsia. Maana usawa wa kijinsia sio mwanamke tu peke yake. Yaani hapo ina usawa wa kijinsia ina maana anazungumziwa na mwanaume, si ndio? Lakini ukija kutizama ina maana usawa wa kijinsia miaka mingi umemleta mwanaume zaidi mbele kuliko mwanamke. Sasa wakati huu ni kama zamu yao. Naona rais wetu pia ni mwanamke, kama ni zamu yao kwamba wanawake pia tunapokwenda kwenye maamuzi tunaenda nao. Sasa na sisi kwenye AJEFarms tunataka tuangalie kuanzia ngazi ya kibarua, uongozi, namna tunavyotekeleza masuala yetu, tuzingatie usawa kijinsia. Sasa mimi sio mtaalamu wa masuala haya wa kijinsia. Sera zetu nasemaje kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, si ndio? Ikitokea kuna tatizo la hivi tunafanyaje, si ndio? Kwa hiyo sera inabidi ziwe nini? Ziwe sera zinakuwa ziwe wazi, sera taratibu ambazo zitakuwa kama ndio mwongozo. Wanasema tutengeneze miongozo ambayo sio kama ni maneno nimeyaweka kichwani au kama maneno nimeyaweka kichwani, hamna. Tunakuwa imeandikwa, unakuwa nayo, nilionayo na mimi na Kamuli na mwingine aliyenayo, ni sera hiyo hiyo moja. Kiasi kwamba ukikosea unaweza ukagundua kwamba umekosea kwa kipengele fulani, kwamba kutenda haki au hichi kitu ulienda tofauti. Kwa hiyo sera hizo, umeona? Kwa hiyo walipendekeza vitu viwili tu, tuwe na sera na tuongeze kwenye ngazi ya juu wanawake.
Wanawake.
Umeona? Basi na sisi tukaona sawa, ni jambo kwa sababu kuboresha hivyo, yani kuleta usawa wa kijinsia kwenye kampuni si kwa manufaa yao, ni kwa manufaa ya ustawi wa kampuni yenyewe. Kwa sababu nilikuwa nauliza swali au nikiwauliza hapa, nenda pale mapokezi, tumefika mapokezi pale, muangalie kwa haraka haraka, eti umeona watu waliopo ni wanaume au wanawake?
Kampuni yenyewe.
Umeona? Piga huduma kwa wateja labda Vodacom sasa hivi au CRDB anayekupokea.
Wanawake.
Kwa hiyo ulimwengu umeshagundua, umeshatambua na mwanamke ana nafasi yake, yani ambayo ni kubwa, ambayo ana nafasi kubwa. Yani kwa nini hawajaweka pale wanaume? Makampuni yote makubwa yanajua mwanamke ana nguvu, yani mwanamke ana nguvu. Kwa hiyo sio kama wanaume hana nguvu, mwanaume pia sisi tuna nguvu, lakini mwanamke pia ana nguvu ambayo ikitumika vizuri inaweza ikaleta mfano mtu akifika ofisini tu pap akikuta mwanaume na akakuta, unajua utamwamini zaidi mwanamke anakuhudumia pale akimaliza, lakini mwanaume watu wanao, tunaona makampuni ya mabasi pia wameanza watu kuweka nini, wana unaweza kugundua kwamba mwanamke sio kwamba yani, unaweza kuwa ni lugha ambayo labda ni ngumu kuisema, lakini inaweza kuwa ni kwamba mwanamke ana nafasi yake kwenye kazi na mwanaume ana nafasi yake.
Ndio. Kwenye kazi.
Kwa hiyo pia kuna nguvu ya ziada ya mwanamke ambaye akiwa kwenye kazi huwa pengine anafanya vizuri zaidi.
Ya mwanamke katika kazi.
Tuliwahi kuona kuna driver mmoja mwanamke kule kwenye halmashauri ya Misenyi, alikuwa anamuendesha bosi, yani anamuendesha, yani ndio anaendesha gari ile, lakini wanasema yule mama yani ikisemwa saa mbili, saa mbili
Kamili.
umeona, ikisemwa yani wako wana nani ya tofauti. Mungu alivyotuumba ametuumba tofauti tofauti, lakini wao wamepewa pia nafasi ya kuona vitu ambavyo pia mwanaume sisi watu tunaweza tuka jengo hili tunaliangalia kama lilivyo hivi, lakini si ajabu mwanamke anaweza kaangalia kitu ambacho wewe hujakiona. Kwa hiyo wana jicho la ziada. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo, ili sisi tuweze kuendelea kama kampuni, wanaweza pia nao wakiwepo, tukiwapa nafasi hata kwenye familia, mwanamke ukimpa nafasi fulani kubwa tu ya kufanya maamuzi au ya kutoa maoni, huenda ukapata maendeleo makubwa zaidi kuliko uwage ule mfumo dume, yani kwamba kila kitu umeamua mwenyewe. Kuna nafasi ya mwanamke ambaye akitoa anaweza kusema na staff kwa ujumla wake kupata mafunzo kuhusiana na usawa wa kijinsia. Ilikuwa pendekezo la kwanza ambalo tutaka tulifanyie kazi. Lakini pia katika yale mapendekezo matano, lingine iliyochaguliwa tu kama tuanze nalo ilikuwa ni kutengeneza zile sera za usawa wa kijinsia, ambapo tutapata support ya shirika lingine la hapa hapa, shirika lingine la kutusaidia kutekeleza zile sera. Kwa hiyo ni masuala mapendekezo makuu matano, lakini tunafanya kazi mawili na nusu. Ya, kwa ufupi hivi.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Thank you so much, Ibrahim. Before we go into the policy thing, maybe you'll say a word or two, and then
Yeah, maybe I can say it in Swahili and then it's okay. In English, okay?
Okay, so that I get something.
So you get some bits. Yeah. Thank you very much, Irene. It has been almost a year working with you. We first met in person and then we've been communicating, having conferences, meetings, online meetings, and then finally we are into actual implementation of what we plan to do. We are ready to take off. And actually what you suggested during your visit and through the reports, we have already started implementing some, like what we really learned from your recommendations from the report is that we need a top team inclusion of women in our leadership. So as of now, we've been doing the due diligence and trying to figure out who is to fit in, maybe to be the, say, the leader. Someone will just chip in and make sure we have in the top, maybe the top team management, we have someone who can also stand as a woman. So we have been able to hire the PA and the HRO, the PA and the human resource officer. So these ones probably will cover up the gap that we had that in the top team. Otherwise, we are ready to take off. We are very anxious to see the policies, to participate in the development of the policies, because it's like you are making a dress for us. It's like you're a tailor trying to make a dress for us. So you ask us what fits, what do we like, the color, the size. You are there to guide us, but then we are the decide, we are decision makers, yeah. But then we tell you this is what we want, and you tell us, you give us what we want. I've seen it. I've seen this from the early working with you. You always leave us to decide what we want, and then you give us what we want. So we are ready to hear from you. Of course, we shall engage during this talk and there afterwards to make sure that we have something that fits in our organizational culture. Thank you very much. Otherwise, we are ready to take off.
Yeah, do they need to know?
Yeah, hapa nilikuwa nikimshukuru Irene kwa sababu Irene na timu yake kwa kweli si watu wa kuja kama AJEFarms mfanye hivi.
Mm.
Sina pia sisi ni kama wateja wake, ambapo sisi tunahitaji nguo kama labda ya kwako, lakini wao ni washonaji wa nguo, lakini sisi ni wateja wanakuja kuvaa nguo.
Ndio.
Siwezi kuambia niwekee nguo nataka mimi ifike huu mkono, alafu wewe unalazimisha ifike hapo.
Ndio. Hapa sawa.
Wao wanatusikiza sisi zaidi yale ambayo tangu mwanzoni wameonyesha hivyo. Wanatusikiza sisi tunataka nini, alafu wanatutengenezea tunachotaka, wanatushauri. Kwa hiyo sio wao wa yani kila wakati kama sio madikteta.
Shakuelewa. Ndio.
Wametusaidia sana kuanzia mwanzoni. Nimekuwa nikifurahi sana hasa kuhusiana na Irene na timu yake kwa ujumla. Kwa kweli ni watu ambao wanasikiliza. Kwa hiyo kama tuna jambo la moyoni lolote, kisema hapo atatuhakikisha kwamba tutengenezea kitu ambacho kitatusaidia kwenye utendaji kazi wetu. Na sisi tuko tayari kupitia vikao tulivyokaa, kupitia zile ripoti, tumeweza kwa sasa hivi kuajiri msaidizi, ambapo mwanzoni formally this was the PA, then he has stepped down, someone has came in.
Mm.
Okay.
Sasa hivi tuna is in Zanzibar right now.
The PA is project assistant?
Yeah, the project administrator.
Administrator.
Yeah, project administrator, yeah.
Okay.
So kwa sasa hivi kwa kweli yuko tayari, tuseme tuko tayari kusikiliza yale. Hawa ni kama wazazi wetu, yani ikija swala kitaalamu ni kama wazazi wetu ambao nakwambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo tuko tayari kama walezi, umeona.
Ya walezi. Ndio.
Tuna sisi tunasema tuko tayari kuweza kushiriki hii, kushiriki kuanzia kutengeneza zile sera, kuweka maoni yetu mpaka tuhakikishe kwamba tunakuwa na sera kama kitabu ambacho tutakuwa na sisi tumeshiriki kukiandaa.
Okay. Yes, thank you so much. I think you'll get tired today.
It's okay, madam.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so I want us to go straight into the overview of gender equality policy and why we need it. So what is it that we're saying gender equality policy is? So gender equality policy has been adopted by several companies and organizations, and it's just to provide a guide on how companies intend to incorporate or mainstream gender perspectives into their business operations. There are other organizations who do this not for business, but for their other operations or what they do. They want to ensure that gender issues are taken care of and that issues that affect men and women are handled effectively for the betterment of the organization or the betterment of the company. Gender equality policy also recognizes that the relationship between men and women, the roles that they play, and the response and their responsibilities have influences on access and control over resources, over decisions, and over access to information and knowledge. In other words, the way men and women relate determines how they have access to some of these things. There are cases where the relationship is not balanced in a way that sometimes men don't make decisions or sometimes women do not make decisions. So gender equality policy recognizes this and aims to integrate this or to make sure that there is a balance between men and women. That's why Ibrahim was talking about having ladies or having women even in top management. The policy also specifies a company's commitment to promote gender equality within its business operations. Because a policy provides, it's a course of action, or it's what a company or what an organization intends to do about something. So in this case, gender equality policy is a company's commitment, what the company intends to do in regards to promoting gender equality in its business operations. So majority of companies or organizations have written or have gender equality policies in place, but most of them have aligned this to the Sustainable Development Goals. We have all heard about SDGs, and we know that one of the SDGs, that is SDG 5, talks about promoting gender equality. Promoting gender equality, and therefore majority of organizations or even companies have aligned their gender equality policy to fit into SDG 5, which is for promotion of gender equality. But also they have aligned this as an integrated theme for all SDGs. If we Google online, we see that gender equality, which is SDG 5, is a standalone SDG, but is also an integration into all the other SDGs. When we talk about zero poverty, zero hunger, there are also gender issues there. So gender equality also fits in there. For instance, when we talk about hunger, we know that hunger is associated to women. When children are hungry at home, they will first look at the mother before they look at the father. So the supply of food in one way or the other is related to women. Even men at home give money first to women, and then the women budget and buy food for their homes. So this makes gender equality an integration for all, or an integrated aspect for all the other SDGs. So basically that is what gender equality policy is, just a course of action that a company or a commitment that a company intends to make in regards to promoting gender equality in its organization. So Ibrahim, maybe you will go and then we go to the next slide.
Yeah, anazungumzia usawa kijinsia, sera ya usawa kijinsia ni nini?
Sera ya usawa wa kijinsia anasema ni kama ni mpango wa kampuni yoyote ambao unaonesha ni namna gani kampuni hiyo inahakikisha kwamba kunakuwa na usawa kati ya wanawake na wanaume. Na amezungumzia vizuri kwamba hii jenda ya usawa wa kijinsia, ile sera ya usawa wa kijinsia inatengeneza balance kati ya wanaume na wanawake katika kufanya maamuzi juu ya masuala mbalimbali ndani ya kampuni. Lakini pia amezungumzia kwamba masuala ya usawa wa kijinsia ni masuala nyeti sana, kwa sababu pamoja na haya yamezungumziwa katika ile mipango endelevu ya dunia nzima, zile tano wanaziita SDG, zile Sustainable Development Goals, mipango endelevu ya dunia. Kuna dunia imeshatengeneza mipango mitano, mipango maalum endelevu mitano, ikiwa ni mojawapo ni kuleta usawa.
Wa kijinsia.
Ile namba 5 ile ni kuleta usawa wa kijinsia, na amesisitiza imezungumziwa peke yake ikiwa ni mpango wa dunia nzima wa tano unazungumzia usawa wa kijinsia. Lakini pamoja na hayo amesema ule usawa wa kijinsia umezungumziwa katika ile mpango ya dunia nzima ya ulimwengu, lakini pamoja na iko kwenye mipango mingine mitano ya dunia. Kwa mfano ambapo tunashirikisha wafanyakazi na kuhakikisha kwamba tunaanza kuangalia kupitia mifano ya sera ambayo ipo, tuipitie pamoja. Nasema baadaye tutatengeneza makundi ambayo tutaanza kupitia zile mifano ya sera. Alafu kwa leo inasema hiyo Septemba, sorry, Septemba hii tutakuwa tena tumepata nini? Tumepata draft, tumepata rasimu kama rasimu ya katiba, tutakuwa tumepata rasimu ya ile sera yetu. Septemba tutakuwa na rasimu, si ndio? Au mfano wa sera yetu, si ndio?
Sasa
Alafu Oktoba anasema Oktoba, hasa mwanzoni mwa Oktoba, MIDA itafuatilia kuhusiana na mwendelezo wa ile tulichokitengeneza Septemba, itafuatilia.
Septemba hii.
Alafu tutaendelea na mjadala wa kujadili sera Oktoba na kuhakikisha kwamba tunapata kutoka rasimu kuwa na kitu kamili mwezi Oktoba. Na baada hapo mwezi Novemba kutakuwa na mafunzo sasa ya wastafu wengine kwa, in Africa there are still issues related to transgender
Novemba.
Transgender.
issues, it's really warming up, and so they wanted to know it's purely men and women in the African context, in this context, in our context, yeah, with the company, yes, okay.
In this context, in our context for the project here, yes.
Yeah, kwa hiyo tunaenda 2.2.
Kusudi la sera hii ni nini? AJEFarms tunaamini kuwa kuweka usawa wa kijinsia. Moja. Mbili, kupunguza mfumo dume kwenye kampuni. Tatu, tuwe na sera au utaratibu na mwongozo wa usawa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia.
So for them on 2.2, section 2.2 on gender equality policy goal and purpose. Their goal and purpose mixed up is that the gender equality policy will make sure there is gender equality or gender equity. These terms may be to be confused, but later on maybe with clarification.
Yeah, we can.
Okay.
Yeah, but I can talk a little about it.
Oh yeah, okay. Yes.
Yeah, especially the difference between equity and equality.
And equality.
Yeah, so I normally give examples between a boy child and a girl child.
Okay.
Yeah, so when we are taking children back to school, boys come with their requirements and girls come with their requirements.
And girls come.
Now, there are parents who will pick 100,000 shillings and give to the girl and 100,000 shillings and give to the boy, irrespective of whether your requirements is more or so it's equal.
Okay. Is it or less? Yeah.
So there we say it's equality.
Okay.
Then other parents will look at the requirements and say, okay, maybe a girl has more needs. She has to buy pads, she has to buy additional things that a boy, that a boy will not buy.
Yeah, dressing all that, yeah. Okay.
So we'll give the girl more in proportionate to what she needs, and we'll give probably the boy less, or the reverse is true.
Okay. Okay.
Now that is what we call equity.
Equity.
Yes, you're giving it not equally, but you're taking into consideration the disadvantages that the other one has, and then giving it.
Mm.
So normally they say equity is the means to equality.
Okay.
For you to achieve equality, yeah, equality is the result of equity.
Is that equity?
Yes.
Okay.
So equity, you're trying to understand that, okay, these two groups have different needs.
It's like going to details.
So these two groups have different needs, and so you're trying to satisfy their needs according to how they come, yes, according to the context, according to the situation.
Yeah. Okay.
Yes.
Thank you very much. But in Swahili it doesn't make a difference. Alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi wa neno gender equity, gender equality.
Mm.
Mm.
Kwa Kiswahili, in Swahili, usawa wa kijinsia is the same.
Mm.
But then when it comes to English, haya maneno kama yanafanya nini?
Mm.
Yanatofautiana. Kwa alikuwa anatoa ufafanuzi kwamba ikiwa tuna kijana, tuseme mtoto wa kiume na wa kike, wote wanarudi shuleni na tena darasa moja. Sasa huyu mahitaji ya shule yanaorodheshwa ya wa vijana wa kiume na mahitaji ya wanawake, yani wa
Normally.
Okay.
mtoto wa kijana wa kiume wa kike ni yameorodheshwa, lakini mwishoni unaweza ukaongezea hela labda 100,000 100,000 ya matumizi.
Mm.
Sasa wakienda hiyo, anasema hiyo ni equality kwa upande ule mwingine, lakini yawezekana kwamba ukaangalia kwamba hiyo ni mahitaji ya shule ni haya, lakini wa kike mfano anahitaji hela ya kusuka, anahitaji hela ya pads, anahitaji kitu gani?
Mm.
Kwa hiyo ukamwongezea hela, sio kwamba ya ziada, isipokuwa ya kutokana na mahitaji yake.
Yake.
Yeah.
Ile ni equity. Akana nafafanua hivyo vizuri kwamba yeah.
Mm. So people summarize equity as fairness, being fair.
Okay, fair.
Yes, fair, being fair, yes.
Okay, fair, being fair. Okay.
But equality is giving equal opportunities.
Equal opportunities.
It's equal whether, yeah, everything is equal.
Okay. Yeah. And this is something that maybe we are confusing within our company when it comes to employment.
Mm. Yes.
This is when this job is all about, it is labor intensive, maybe it needs vigor, energy.
High energy. Mm.
This work is less likely to take more men.
Mm.
It's less likely to take more women.
More women. Mm.
But when it comes to value addition, less muscular, yeah, then we take more women.
Much work, yes.
So this is the context itself.
Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah, the context itself.
Yeah, sure.
But it should be that women just don't want to do it. But in the event that they can do it and they want to do it, but people are saying, no, this one requires a lot of energy, you can't manage, yet they want to do it, then it becomes an issue.
Okay, but they can do it. Yeah. You they can't do it. Okay, energy, yes. Okay, okay. Okay.
Yes.
Sasa kwa hiyo tulikuwa najaribu kuangalia hizo kwamba hata kwenye kazi tunazogawa kule, mfano ile kazi ya kufyeka au kazi ya nguvu, unaweza kusema wanawake tusiwape nafasi, kumbe wanaweza kupata nafasi wakafanya.
Mm.
Wakati mwingine anasema ni issue ya kisaikolojia, psychology all kama ile tamaduni, si
Mm.
The taboos and...
ndio? The taboos, the culture.
Mm, mm,
Lakini kama mwanamke hawezi kuendesha gari, she can't drive. How comes that a woman is driving a bus?
mm,
Lakini anaweza kuendesha, she can also drive better.
mm.
Wapo.
We have seen a lot of women driving there.
Yes, yes.
So this is something we need to address.
Nowadays, even trailers. Now women really,
Yeah, they do. They actually they do the
Ah,
yes.
trailers. Yes. So you trailers ushawaona?
ushawaona wengi. Ah.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda 2.2. Si ndio?
23
2.2, 2.2, and then said their
Yes.
23.
goals, sorry, kidogo.
2.2 first.
2.2, we are not yet done.
I've not yet written.
Policy now with the first one, they mean the gender equality policy will create equal opportunities for both genders.
Yes. Mm.
That's what they meant. And number two, the gender equality policy will discourage the malehood.
Mm.
How do you call it? Male domination. Eh? Yeah, male domination, male dominance in decision making.
Okay. Mm.
And then And then the gender equality policy, they say it will also promote